Na mashaina fa mashaina, mashaina fa mashaina, mashaina fa mashaina, mashaina kulla yaumi. Naam, niwakaribishe katika faida kwa mara nyingine tena. Naam, ikiwa ni mwendelezo wa darsa zetu mbalimbali zinazochoteka na kusombwa kwa faida kemkem ndani ya luhudhatu ya Maulana katika mafahim Sayyid Sheikh Muhammad bin Nasir ibn Abdullah al-Qadiri Ash-Shafi'i Mashraba. Naam, na hichi ni Adhkaru Salah, kitabu cha Adhkaru As-Salah, na tulipo, naam, bila shaka ni ukurasa wa 101. Maneno yanayosomeka namba 3. Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna likulli shay'in saqala, kila kitu kina swafisho. Swafisho ama kwangulio ni mfano wa kutu inapozama kwa chuma, basi pana swakala, safisho lake waweza ita msasa na haluma jarra katika asma. Lakini kuna wakati moyo unakuwa tayari umeingiza kutu, basi wa inna saqalata alqulubi dhikrullah, na hakika safisho la nyoyo ama kwangulio la nywele. Pambafu ni nywele tena ama nyoyo? Kiswahili mbona unakuwa mgumu hivyo? Taadabu ya Kiswahili, Allah, Kiswahili huna adabu. Inshallah Mwenyezi Mungu Rabbi sharaha li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, atutengeneze katika ndimi. Nisipendi nikose kose bwana, nakoseaje yani? Inshallah tujalie fasahiyatul kalami, ufasaha wa ndimi zetu, na ndimi zetu ziwe na ladha kiasi ambacho samiina, wasikivu ama wasikilizaji wapate ladha katika vinywa ambavyo vinaweza kutongoa faida mbalimbali. Yaani mtu akisikia voice yako na akifungua, basi ajiulize voice ya nani, na taufiki ya Allah akigusa kitufe tu aseme labda anayesikiliza, basi masikio yasione kitu kitamu kama hicho kinachosikika katika masikio yake. Allahumma amin thumma amin, na mtuombe inshallah tuwe hivyo. Naam, wama min shay'in anja min adhabillah min dhikrillah, na hakuna kitu ambacho kinaokoa sana kutokana na adhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko ni utajo. Dhikiri hizi ambazo tunazifanya kila wakati baada ya swala ni sababan qawi, sababu kubwa sana ya najahina min nari jahannam, ni sababu ya maokokeo yanayohusiana na moto wa jahannam. Jabir ibn Abdullah anatuambia Bwana Mtume anasema, ghudu au ruhu, fanyeni haraka, wahini wahini. Ena fi dhikrillah, katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhakiruhu anfusakum, na mzikumbusha nafsi zenu kwamba nafsi, kumbuka hilo. Man kana yuhibbu an ya'lama manzilatahu inda Allah, lakini hili anaweza kulifanya yule anayejua kwamba manzila, daraja yake kwa Mwenyezi Mungu ni aina gani, ajisogeze vipi na ajikurubishe kwa dhikri. Falyanzur kaifa manzilatahu, na mtu anayetaka kujua daraja yake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala atazame ukaribu wake baina yake na Allah katika dhikri tu. Fa inna Allaha yanzilu al-abda minhu haithu anzalahu min nafsihi, Mwenyezi Mungu anamweka mja wakati yeye anapotamani akae wapi, lakini huwezi kujiweka pahala palipokuwa patukufu zaidi kama hautokuwa ni mtu wa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, kama haitoshi enam ma min qaumin, Bwana Mtume anasema watu wa aina yeyote, ijtamau yadhkuruna Allah, wamejikusanya wakawa wanamtaja Allah. Angalia dhikrul jamai, na watu husema haifai kujikusanya tukamtaja Allah. Ni Mtume na riwaya ya hadithi alimamu Ahmad na ghairi na wengineo. Watu wa aina yeyote waliojikusanya pahala, lengo ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla, la yuriduna biha tena bidhalika illa waja, hilo la kujikusanya kwao wala hawana lengo lingine bali ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Illa nadahum munadi, atatangaza wa kutangaza, mina samai, toka juu hapo, anqumu maghfira lakum qad buddilat sayiatikum hasanatu, kwamba simameni na mtoke hapo katika kikao. Wakati mnanyanyuka mjue kwamba Mwenyezi Mungu ameshabadilisha makosa yenu kwa thawabu. Allahu akbar. Alafu kuna michizi fulani nasema haifanyi, haifanyi, ni bida, asheni uhu ninyi. Ala, mechizika nini? Mbukwe na adabu bwana. Mbugeni hayo, nafanya vitu vya ajabu ajabu tu hapa. Ala. Wa an Abi Musa radhiyallahu ta'ala anhu, tutoe faida kidogo hapa. Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru Allah, mfano wa mtu anayemtaja Allah na yule asiyemtaja Allah. Umewakusanya watu wawili, huyu anamtaja Allah, mwingine katulia tu, bida, shirki, kufur, mwingine la ilaha illa Allah, Allahumma inni a'la. Watu hawa wawili ni mathalul hayy wal mayyit. Hapo mjomba, umemkusanya aliye hai na aliyekufa na msaada kabisa. Aliye hai yule aliyemtaja Allah, aliyekufa na faida ziko wakati wowote ni huyo anayewakataza watu wamtaja Allah. Kuna watu wamekufa wanatembea, usifikiri kufa mpaka uzikwe. Ni wakati moyo wako hauna dhikri, wewe ni mayiti. Tena kifo kibaya sana kifo cha mende. Mende anakufa anaangalia juu, si ndio? Na wewe unakufa huku unatembea, na lazima utakufa ukiwa umeangalia tu juu. Hakuna mtu aliyokufa ameangalia chini. Faya laita ashiri. Haya, waqala sallallahu alayhi wasallam. Tumalizie mlango kisha tuje tuondoke na afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Bwana Mtume anasema bora ya dhikri ni la ilaha illa Allah, na anasema la ilaha illa Allah la yasbiqu amalun wala tatruka dhanban. La ilaha illa Allah ni dhikri ambayo hakuna jambo utakalolifanya liwe na thawabu nyingi kuliko la ilaha illa Allah. Na la ilaha illa Allah haiachi dhambi, shekhi, na kwangua. Mabibi na mabwana, kalima la ilaha illa Allah ukiidumisha katika ulimi wako, la ilaha illa Allah, unafua la ilaha illa Allah, unapika la ilaha illa Allah, unaendesha gari la ilaha illa Allah, umekaa sebleni la ilaha illa Allah, uko chumbani hujalala umelala la ilaha illa Allah. Ah, we bwana we, mtu wa maana sana we, ni mtu wa maana sana. Fatuba lidhakirin, hongera, wema ulioje wa watu wa aina hiyo. Lidhalika la shaka anna dhikra narun wa nur, kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa, dhikri ni moto na ni nuru. Fadhikru narun liannahu yahriku dhunuba, utajo ni moto kwa sababu unaangamiza na kukatakata na kuchoma makosa madhambi. Wayadhhibu anna al-arjasana, kwa dhikri tunaondoshewa makosa mbalimbali, min ajsamina, katika miili yetu. Wa dhikru nuru liannahu yunawiru qulubana, na dhikri ni utajo, kwani bila dhikri nyoyo zetu zisingekuwa na nuru bwana. Swala na macho tahiru tathiran, na dhikri inatusafisha kwelikweli na makosa. Alhamdulillah wa shukuru. Sheikh anatuambia tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamhimidi yeye. Waliziada fandhuru ila albabi thalith, na tuna ziada ya haya, tazama mlango wa ngapi? Watatu, min hadha alkitabi, katika kitabu hichi. Isnadu aladhkari baada almaktuba tajid hunaka khasatan fi fadila aladhkari, utakuta hapo basi pana fadhila nyingi za adhkari baada almaktuba. Intaha, baada ya sala na amemaliza. Tutakuja kuondoka na alfaslu asabiu Kipengele cha saba kinachozungumzia ahmiyatul adhkari baada al-maktuba inshallah. Baada ya hapa ndo tuje tuone sasa faida, Allahul musta'an, ya hizi adhkari mbalimbali ambazo mtu akifanya hichi anafanya nini, mtu akifanya dhikiri anapata nini, mtu akifanya dhikiri anapata nini, mtu akifanya dhikiri anapata nini. Ni sisi tu. Ndio maana Bwana Mtume anasema ummati yadkhuluna kulluhumul janna, wanaingia wote peponi, ila man abatu, aliyekataa. Mbaya zaidi yule aliyekataa na washawishi na wenzake kuambia hayafai. Matahin, wallahi ni matahin bini mtihani. Kwa hiyo kuna wakati dunia inapita wakati mgumu sana kuishi na viumbe ambavyo havijihurumii vyenyewe. Mtu anajua kabisa adhabu al-qabr haqqun. Nini kitakachokusaidia ni dhikri, ibada, sadaka. Hakuna kitu kingine. Msitafute vitu vingine jamani. Haya, kama mtakuwa na vingine basi shauri yenu. Lakini mimi ninavyojua amalu as-salihati ni vitu muhimu kama hivi vya adhkari. Na adhkari ndicho kitu kikubwa sana, kwa sababu chenyewe wala kihitaji uchunguzo chunguzo sana, si kitu gani. Swala hii mpaka uangaliwe isi. Kuna shida hapo. Lakini dhikri, dhikri hata uwe na udhu usiwe na udhu, sawa sawa tu. Kama kumswalia mtume, hata ufanye swala ya mtume kwa ria, unajionyesha Allahumma haleteni hela hapa, bado Mungu anakupa thawabu tu. Haya, kuna ibada gani rahisi kama hiyo? Haya.